Shinda. Tunaye Baba anatupenda, hata leo anatenda mambo makuu. Hauzi bilionea katu hatutoregea. Hauzi bilionea, bendera ya ushindi itapepea.
Karibu. Oga.
Hauzi bilionea,
Oga.
bendera ya ushindi itapepea.
This is something else.
This is something else.
This is something else.
It is so beautiful and nice.
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.
Amen. Receive your flag.
Oh, thank you.
Wow, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi. What's your name?
Yeah, God bless you.
Amen. Pokea, pokea maua.
The Lord bless you.
Amen. Na assistant pastor, chief administrator,
Wow.
Pia, Noah, my church elder, my daughter, one of my workers, technician, and yes, our worker assistants, the church elder, assistant pastor.
Yes, God bless you. Yes. God bless you. God bless you. Bless you. God bless you. God bless you. Nobody is snapping with phone.
Huh? With
Nimegundua siri ya sadaka.
Olga, you are here.
Yeah, thank you.
Uh-huh.
Thank you.
Okay, this is my people who have come to receive you.
Man.
We are very happy to see you in the land of Tanzania. And jamani, mgeni wetu amefika. Mgeni wetu amefika. Karibuni, sogeni hivi karibu. Sogeni hivi karibu.
God bless you.
Apostle, where is Apostle Sam? Huh? You are welcome in Tanzania.
Thank you, sir.
Karibu sana Tanzania.
Tunamkaribisha, we are welcome you in Tanzania, na tumefurahi kukuona.
And we are very happy to see you. We have been waiting for you.
Tumekuwa tukikusubiria,
And it has been a lot of obstacles for you to be here.
tumekuwa na vipingamizi vya hapa na pale vya wewe kuwepo hapa, lakini rohoni
And in the spirit, I've sensed it that there's something special is going to take place.
tumeona kuna kitu kizuri kinakwenda kutokea.
As you know, you have delayed to come.
Kama unavyojua umechelewa kuja, ulitakiwa kuwepo tokea Ijumaa,
You are supposed to be here from Friday. Yes, sir. But today is Tuesday, is it?
tokea leo ni Jumanne.
And everything has been stacking, stacking, stacking.
Kila kitu kimekuwa kikwama hapa na pale.
Even today, one of my daughter, when she was getting, she was, I mean, doing the preparation for to come,
Hata leo mmoja kati ya wanangu alipokuwa anafanya maandalizi ya wewe kuja,
the car was about to knock her.
gari ilikuwa inataka kumgonga,
Some trailer went and just knocked her car, and she was inside at the petrol station.
akapata kajali kadogo, na yeye alikuwa ndani karibu tu na kituo cha mafuta.
It was very bad, but by God intervened.
Ilikuwa ni mbaya sana, lakini Mungu aliingilia kati.
So right now, we are happy to see you.
Kwa hiyo kwa sasa tumefurahi kukuona.
I just want you to speak to Tanzanians.
Nataka uongee na Watanzania
What do they expect to get from you?
watarajie kupata nini kutoka kwako.
You are welcome, the ambassador.
Karibu sana balozi.
First of all, I want to appreciate you, my brother.
Kwanza kabla yote, napenda nimshukuru ndugu yangu.
I know we have met severally.
Najua tumekutana mara kwa mara.
The last one we met was last year.
Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana.
We had a very wonderful meeting together.
Tulikuwa na mkutano mzuri pamoja, lakini nataka nikuhakikishie huu utakwenda kuwa ni mzuri zaidi kuliko mwaka jana.
But I want to assure you that this is going to be the greatest. I want to honor the grace of God upon your life.
Napenda kuheshimu neema ya Mungu juu ya maisha yako.
I've been following the Eagle televisions, and I've been seeing the revival that God has been using you to cause in this part of the nation.
Nimekuwa nikifuatilia Eagle TV, nimekuwa nikiona uamsho ambao Mungu amekuwa akifanya kusababisha kwenye nchi ya Tanzania.
I'm not here to do anything new.
Siko hapa kufanya kingine kipya.
I'm not here to do anything new.
Siko hapa kufanya kitu kingine kipya.
I'm only here to come and support what God is using you to do.
Niko hapa kuunga mkono kile ambacho Mungu anakutumia ufanye,
Because whatever I can do, you can do.
kwa sababu ninachoweza kufanya nawe pia unakifanya.
So I'm only here to support you, to let you know that I have a brother in Tanzania.
Niko hapa kukuunga mkono, kukufahamisha kwamba ninaye ndugu Tanzania.
And I want to appreciate each and every one of you.
Napenda kumshukuru kila mmoja wenu.
Thank you for standing by God's servant.
Asanteni kwa kusimama na tuweke nguvu zetu pamoja na imani zetu pamoja.
Forces together and join our faith together. Something must happen this week.
Kitu kizuri lazima kitokee wiki hii.
This week and next week, the God of wonders will show wonders in our home.
Wiki hii na wiki inayokuja, Mungu wa maajabu atatokea kwenye majumba yetu.
Thank you for coming.
Asanteni sana.
God bless you.
Mungu awabariki.
Before we close up,
Yes, sir.
Kabla tujahitimisha,
you have talked to my sons and daughters, and Eagles Television is all over.
umeongea na wanangu wa kike kwa wa kiume.
Amen.
Is the global.
Eagle Television iko kila mahali duniani
Wow.
And right now, people are watching you from all parts of Tanzania.
kote. Sasa hivi watu wanakuangalia sehemu mbalimbali za Tanzania.
Hallelujah. You have anything to speak of with Eagles viewers?
Now, for every one of you who have been watching by way of televisions, my name is Apostle Ambassador Moses Azetu.
Kwa kila mmoja wenu ambaye amekuwa akituangalia kupitia TV, naitwa Mtume Balozi Moses Azetu.
They call me the Apostle of Fire because of the level of fire that I carry.
Wananiita mtume wa moto kwa sababu ya kiwango cha moto nilichobeba.
I am here to support God's servant,
Niko hapa kumuunga mkono mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua Makondeko wa kanisa la Eagles Church.
Prophet Joshua Makondeko of the Eagles Church. I am here to join forces with him to cause a revival in your family.
Niko hapa kuungamanisha nguvu pamoja na yeye kusababisha uamsho kwenye familia yako.
So you are permitted to bring in the sick.
Kwa hiyo una ruhusa ya kuleta wagonjwa.
One of the anointing of God upon my life is to pray for the sick.
Nina upako pia wa kuombea wagonjwa.
Bring in the sick.
Lete wagonjwa, lete walio maskini, lete walio matajiri, lete wenye uhitaji, lete wanaopitia magumu, na watakutana na Yesu.
Bring in the poor. Bring in the rich. Bring in the desperate. Bring in the destitute. And they will meet with the Jesus. The theme of this meeting is the God of signs and wonders.
Kauli mbiu ya mkutano huu ni Mungu wa maajabu na ishara.
So we are not expecting anything less.
Kwa hiyo hatutarajii kingine chini ya hapo.
We are not expecting anything less.
Hatutarajii kingine chini ya hapo.
We came here in the name of the Lord.
Tumekuja hapa kwa jina la Bwana.
So we are inviting the whole Tanzania, especially those of you in Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania yote, hasa ambao mko Dar es Salaam.
God bless you.
Mungu awabariki.
Maybe God's servant, you tell them the venue of the program.
Wacha mtumishi wa Mungu awape maelekezo.
Alright, tunapatikana Ubungo Riverside. Ubungo Riverside, tupo Ubungo Riverside. Eneo linaitwa karibu na shule ya Atlas. Lakini ukifika Ubungo tu ulizia tu kwa Nabii Muuaji au kwa The Sniper One, hata mtoto mdogo anakuleta. Na ningependa kuongea na wewe kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Endelea kufuatilia Eagles TV na Mungu anaenda kukubariki kama wanangu walivyokanyaga airport leo. Na waunganisha na upako wa kimataifa. Na wote mlioko hapa na mnaotazama kokote mlipo, na waachilia safari nyingi za kimataifa. Na mtapaa kwa mbawa kama tai inavyopaa, na mtaruka kama apostle zetu alivyotoka Nigeria kimataifa kuja hapa. Huyu ni mjumbe na ni malaika ambaye ametumwa kutuletea ujumbe, na wewe upokee ujumbe njema katika jina la Yesu. Tunakubariki, tunakupenda na tupo pamoja sana. Endelea kufuatilia Eagles TV. We love you, we love you, we love you, we love you.
We love you.
Thank you very much.
Thank you.
All right. Sasa tunaanza safari.
Yes.
Okay. Mbona mmemwacha mtoto? Leta malaika nani? Na begi sogeza hapo. Mary sogeza begi. Mwache Mary avute hapo suti yako isimame. Sogeza. Okay. Haya, tunaanza kwenda. Start go. Wow, makofi wapi? Amen. Yes, we are here in the city. Huh? All right. Tutajipanga tuingie kwenye magari kama tulivyokuja, na wale ambao walikuwa hapo watakwenda kwenye wameruhusiwa, na tunaenda na msafara mpaka kanisani. Tukifika kanisani tutawadrop watu wenye magari wote, mtanifuata, maana pia mtakuwa mnafanya kazi ya kuhudumia wageni kutoka huko na hivi, sawa eh? Mmeelewa vizuri eh? Amen. Amen. Asanteni sana. Bora.
Sawa.
Ona watu wa msianze tena kuchelewa. Mmeshalipa.
Kupitia madhabahu hii nitakuwa mvumilivu, maana tunaamini katika kushinda na sio kushindwa. Mungu wa The Sniper One ni Mungu wa majibu. Wapende wakatae, lazima tutavuka ng'ambo. Yeah.
Tunamtukuza, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema Dadi Yesu yo, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema.
Amen. We thank God that eventually we are here.
Tunamshukuru Mungu kwa maana hatimaye tuko hapa.
And God is so gracious and good.
Mungu amekuwa mwema na wa rehema sana.
And we just appreciate God that the angel of God is here.
Na tunamshukuru Mungu kwa maana malaika wake yuko mahali hapa tayari.
And we are expecting great things to take place from today.
Na tunatarajia mambo makubwa kutokea kuanzia leo hii.
Amen. As they even have planned it for us.
Kama mbingu ilivyopanga kwa ajili yetu.
And right now, I just want the angel of God, the ambassador Zetu,
Na sasa hivi na anamtaka malaika wa Mungu balozi Azetu
to speak that the word of blessing for you.
atamke neno la baraka kwa ajili yenu.
It has been a very warmly welcome.
Imekuwa ni mkaribisho wa aina yake.
And this will be the beginning of the great things which are going to take place.
Na huu utakwenda kuwa ni mwanzo wa mambo makubwa ambayo yataanza kutokea.
Let him now speak the word of blessings upon you.
Na wacha tumwache atamke neno la baraka kwetu.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
The God of this altar
Mungu wa madhabahu hii ambao mmekuja kumheshimu, huyo Mungu pia atawaheshimisha na ninyi.
that you have come to honor, that same God will honor your life. Let me hear your amen better.
Hebu nisikie imeni nzuri zaidi.
The God of this altar
Mungu wa madhabahu hii ambaye mmekuja kumheshimu,
that you have come to honor, the God that I carry
Mungu niliyembeba ambaye mmekuja kumheshimu, huyo Mungu atawaheshimu na ninyi.
that you have come to honor, that same God will honor you. That same God will honor you.
Huyo Mungu atawaheshimisha na ninyi.
That same God will honor you.
Huyo Mungu atawaheshimisha na ninyi.
That same God will honor you.
Huyo Mungu atawaheshimisha na ninyi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I decree
Ninatamka hili
that the angel of blessing
ya kwamba malaika wa baraka
will bless you before every other person.
atawabariki mbele ya macho ya kila mtu.
Every blessing that I came with, as many of you that came to honor me,
Kila baraka ambayo nimekuja nayo, kama wengi mlivyokuja kuniheshimu na kunipokea, ninyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kupokea hizo baraka.
you shall be the first partakers of the blessing. You shall be the first partakers of the blessing.
Mtakuwa watu wa kwanza kupokea hizo baraka.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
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 Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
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 Nawashukuru kwa mapokezi na tunampeleka mgeni hotelini na tutaambatana huo msafara mpaka hotelini na saa 9 kamili kongamano linaanza. Nataka mnajiandaa na kongamano na tupo kwenye maombi pia na alika watu wengine. Nataka uwe msingi wa kongamano hili. Sinaongea na mtu mmoja hapa. Muwe msingi wa operation hii. Natarajia mambo makubwa zaidi ya makubwa. So I just want to appreciate you all
Kwa napenda kuwashukuru wote na asanteni sana.
and thank you very much. Let the prophetic grace rest upon you in the name of Jesus.
Na neema ya kinabii ikae juu yenu
Amen.
Kwa hiyo we will go to the hotel with the convoy
katika jina la Yesu. Tutaenda hotelini na msafara wetu
and rest of you just thank you. You are home.
na wengine asanteni sana.
Go.
Amen.
Amini jibu lipo, watoto wa baba amini jibu lipo, watoto wa Sniper One, amini jibu lipo. Gathering of Eagle, amini jibu lipo, watoto wa baba, amini jibu lipo, watoto wa Sniper One, amini jibu lipo. Kama si Jumatatu, Jumanne, kama si Jumanne, Jumatano, kama si Jumatano, Alhamisi, kama si Alhamisi, Ijumaa, kama si Ijumaa, Jumamosi, kama si Jumamosi, Jumapili, kama si Jumapili, jua Yesu yupo. Hey, jua Mungu yupo. Jua Yesu yupo. Jua Mungu yupo. Jua Yesu yupo. Jua Yesu yupo.
Jibu lipo, watoto wa Sniper One, hey, amini jibu lipo. Gathering of Eagle, amini jibu lipo. Watoto wa baba, amini jibu lipo. Watoto wa Sniper One, amini jibu. Jua Mungu yupo. Katika kushindwa ni mwaka wa kuyafanya makubwa. Katika kushindwa ni mwaka wa kuyafanya mambo, imevunjwa mipaka na mimi nivuke ng'ambo. The Sniper One anatupambania, usiku halali anatuombea, tuwe na afya tufanikiwe, familia zetu ziwe salama, uchumi wetu uwe imara, wokovu wetu uzae matunda. Asili yetu hatuamini kushindwa, asili yetu hatuamini kushindwa, asili yetu hatuamini kushindwa, asili yetu sisi sadaka, asili yetu sisi utoaji, asili yetu sisi utoaji, asili yetu sisi sadaka. Tuna imani itatupandisha. Gathering of Eagle, hatuna mashaka. Oh, huu mwaka kama eagle nitaruka, nifanye mambo makubwa, nitaruka kiuchumi, nitaruka kiafya, nitajenga na nyumba kupitia nabii wangu The Sniper One. Baba Joshua Makondeko, nabii mtoto wa Mariamu anatupigania. Joshua Makondeko anatupambania, mtoto wa Mariamu anatupambania. Oh, Joshua Makondeko Sniper One baba, ni Sniper One baba anatuombea, mtoto wa Mariamu anatupigania. Amini sana kwa madhabahu ya baba, jitoe sana kwa madhabahu ya baba, omba sana kwa madhabahu ya baba. Weshika neno, tenda neno, kimbia na neno la baba yako utafanikiwa. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini kushinda. Sniper One anatupambania, usiku halali anatuombea, hata mazoea inuka sana, kwani maisha ni kupambana.
Kuanzia 1,300,000 mpaka 3,000,000. Unaruhusiwa kuanza malipo kidogo kidogo.
Sniper asili yetu sisi sadaka, tuna imani itatupandisha, hatuna mashaka.
Ili kufika site, piga simu namba 0714 13 79 48. Narudia 0714 13 79 48 au 0715. Viwanja, viwanja, viwanja.
Kama iko nitaruka, nifanye mambo makubwa, nitaruka kiuchumi.
Soma neno, soma neno, haya soma neno, soma neno. Watoto wa Sniper One Fresh Yaraje. Haya, nyanyua mikono juu namna hii, nyanyua mikono juu namna hii. Tunachota baraka sasa, twende wote, twende wote.
Watoto wa Gathering of Eagles, watoto wa Nabii Sniper, watoto wa Nabii Muuaji, watoto wa Flash ya Radi, tukikumbuka kule tulikotoka, tulianza tukiwa chini kwenye matope na giza yo, lakini ndani ya miaka 4 tumefika hapa tulipo. Tuna sababu ya kushukuru, tuna sababu ya kusema asante, vigelegele. Jamani yetu tumemwona Mungu we kupitia mtumishi wake akifanya mambo kwa ukubwa, ametutoa chini katufikisha hapa tulipo. Tunaangalia nyuma kwa shukrani, tunatazama mbele, maana mwaka wa nne ni mwaka wa matunda, maana mwaka wa nne ni mwaka wa shukrani. Mioyo yetu imejawa shukrani, mioyo yetu imejawa sifa. Jamani sisi ahe, jamani sisi wala sisi ao, jamani sisi ahe, jamani sisi oh, wala sisi sio ao, oh. Tunaangalia nyuma kwa shukrani, hapa tulipo kwa matumaini, na mbele kwa imani, kama babu yetu Ibrahimu. Maana sisi ni matai, hii migari yo iko barabarani, hatuzuiliwi wala hatusimamishwi, maana tumetoa breki, hatupunguzi spidi, maana tumetoa breki yo, hatupunguzi spidi yo, tumetoa saiti mira, hatuangalii mbwa wanaobweka nyuma yetu. Vitu vyote vinaumbwa kwa neno, kila anachokutamkia baba yako. The Sniper One, Brashi ya Radi, hicho ndicho kimebeba hatima yako. Vitu vyote vimeumbwa kwa neno, kila anachokutamkia baba yako. The Sniper One, Brashi ya Radi, Nabii muuaji yoyo, hicho ndicho kimebeba hatima yako. Baba ameshasema kuwa sisi ni mabilionaires. Inukeni mkawe mabilionea wanangu.
Okay,
Sniper One anaruhusu kuingia na umasikini wako.
Tajiri kuingia na magonjwa ye, kutoka ukiwa mzima kuingia unalia wewe, kutoka
Karibuni. Wageni mnarudi. Right, hapa ndio wageni hapa wanalala. Sawa. Right. Kwa hiyo Nicole, right, PA, Webini Mabegi, tupandishe wageni juu na mtoto. Haya, twende. Let us go. Wengine mtusubiri. Karibuni.
anagusa kijanja, hey. Anatembea kijanja, anatabiri kijanja. The sniper one. Tulianza katika unyonge, tunamaliza katika ukuu. Tulianza kwa unyonge, tunamaliza.
We have missed your room for today. You will sleep here for today, then tomorrow we make you that room is not available.
Oh.
Karibuni. You will be here for the evening. Just only today. Okay. And then tomorrow your room will be available.
Thank you.
Karibuni ndani, watoto wa baba. Jisikieni vizuri. Ni vizuri saa zingine ukijua mgeni analaleje, si ndio? Ha? Eh. Yeah.
God bless you here.
Yeah. So you're welcome, brother.
Thank you.
This is your room for today.
Thank you.
Tomorrow I walk into your room.
Yeah.
You can make out
Thank you. God bless you all.
So this is my PA Noah.
Yeah, I know this one.
Yeah, this is my administrator.
Have I seen her before?
She called Devota, you know her.
I've not seen her, right?
You have not seen her.
Okay.
This is Noah, you know him, the technician. This is my PA also.
Okay.
Irene, Devota, Witness, Erasto, and Brel, and Alan.
Wow.
Yeah, this is our preacher now. He's here. I just want to appreciate you, nawashukuru sana kwa kazi mliofanya nzuri. My Azetu, the ambassador. Okay. Yeah, sasa asanteni. Mimi nawapenda. Sawa. Haya. Mungu awatunze. Kwa wale hata wale ndio kuja nao waambie tu wapande gari ya Mama Nicole na hizo zingine warudi kanisani.
Kwenye shida Baba unasaidia,